Tulipiga story kwenye E-News na Tundaman, akataja listi ya watu ambao waliwahi kuwasaidia back in the days, na akasema kwamba kwa sasa hivi hawarudishi fadhila. Kwa mfano alimtaja Ray, akamtaja Dogo Janja. Nikasema Barnaba pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa yupo kwenye industry muda mrefu, kashasaidia watu wengi sana. Ni kuna ulazima mtu akishakuwa amesaidiwa aje arudishe fadhila au ni maamuzi yake mwenyewe?
Sijui hayo kikweli, siwezi kuyazungumzia na sitaki kuyazungumzia kwa sababu mimi watu niliowasaidia sija kulalamika nimemsaidia fulani. Wala haimaanishi kama kakangu Tunda amekosea ku explain hisia zake. Wala haimaanishi kwamba hawa wanawasema wamefanya vibaya. I'm a too deep in Christian. I believe in God for everything, but I'm dead. And I'm a too social in this game. Over 10 years in a game. Huja kunisikia nikimscratch mtu huyu hajanipa hivi. Mimi ndo one of the best songwriter wa girls wote unaona Bongo. Hakuna msanii wa kike unamjua mkubwa Tanzania hapa. Labda kizazi hiki cha in 2 years, 1 years. Lakini kizazi chote kilichobaki hamna mtu hajapita mkononi kwa Barnaba. Lakini everybody knows. Kama wanajua wao wenyewe pia inatosha, sio lazima kadamnasa ijue. Alafu pia hayo mengine si imekwenda unaniambia Tunda siyajui. Kwa sidhani kama anahitaji ku explain sana.
Yaani kwa swali langu lilikuwa nataka lijue kwamba kuna ulazima, yani kwa mtu yoyote yule kama alishakuwa amefahi kufanya msaada.
Anaona kinachomnufaisha. Wewe unaweza ukavaa huyo kenge ulimvaa hapo ukaona kama ni cheni imekupendeza. Mimi ukinipa hicho ninaweza nisivae nikakukatalia kuvaa. Labda naona image. Mimi hata cheni hizi kwa mfano nimevaa tu kwa sababu image ina lazima nije kwenye interview, lakini ukinikuta nyumbani kwangu in what, unaweza kunikuta na macheni mawili. Either ziwe original, either ziwe fake. Yaani cheni zikaa mbili tayari naona uzito shingoni. So it's not really matter what do you expect. Yani wewe una expect nini na una accept nini. Inawezekana mwingine anaona ni vyema angeshukuliwa kwa kile alichotoa. Na inawezekana mwingine aone shida kutokushukuliwa kushikiliwa kwa sababu as long as ameparticipate part yake. Same tu mimi naona ni sawa tu kimsaidia mtu, you don't need to expect sana return. Kwa sababu pia msaada ungelikuwa hivyo hata Mwenyezi Mungu asingetupatia baraka. Lakini pia it doesn't really matter kama Tunda alichokisema hakiko sawa. Ndio maana nasema sitaki kuyajua na siyajui. Na Tunda unajua ni kaka. Wale wanaozungumza na wadogo zangu. So I don't need to interfere kwenye hilo swala kwa sababu tayari umeanzia mfano wa mtu fulani. Ndio maana silitaki kujibu kwa sababu silijui.